Na wakati mwingine mchezaji analazimika kuacha sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kwenye sehemu fulani ambayo ina malengo yao, kusaidia kutimiza malengo ya hiyo club. Leo nimemtafuta Paul Nonga Tigana, ambaye ni mshambuliaji wa zamani wa vilabu vya Mbeya City, Mwadui, Young Africans, hivi sasa yuko na Lipuli ya Iringa.
Yes.
Je, ni kwa asilimia ngapi wachezaji wamekuwa na wao wanatanguliza malengo yao kabla na baada ya kusajiliwa na klabu fulani? Takuja kusikia mwalimu unasemaje kuhusiana na hili.
Moja kati ya vitu ambavyo nilivifocus sana for this season ni kuangalau niweze au timu iweze kuachieve zaidi ya ambacho tulikipata last season, lakini matokeo ya this season yamekuwa tofauti na vile ambavyo nimetegemea, umeona eh? Kwa hiyo unapokuwa mchezaji lazima uwe na focus ya vitu fulani ambavyo unakuwa umevipanga kwamba at the end of this season lazima kuwe na moja, mbili, tatu ambavyo wewe kama mchezaji lazima umeviachieve, umeona eh? Na kwa mwenendo wa timu ambavyo jinsi ulivyo na ushirikiano ndani ya uwanja, viongozi na nini, naona kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu hapa hatutakwenda kuachieve as tulivyo achieve last season, na hii pia inatokana na kwamba nadhani hata baada ya walimu baadhi kupita wameondoka, unajua lazima timu ishake, na hata hivyo hivyo vile vile baadhi ya wachezaji cream waliokuwepo katika timu ya Lipuli pia waliondoka. Kwa hiyo timu lazima isheki kama ambavyo umeweza kuona imekuwa na mwendo wa kusuasua, lakini ili mimi niweze kuachieve vile ambavyo nime plan, lazima ni move kutoka pale niende kwenda sehemu nyingine ambao bado wana matamanio na wana hamu ya kuweza kuachieve zaidi ya vile ambavyo walivyo sasa hivi.
Sijui kama tumemsikia vizuri Paul Nonga. Alikuwa na matamanio ya kufanikiwa katika level fulani. Ameona Lipuli sio sehemu sahihi kwa hivi sasa kwa sababu ya mazingira ambayo yanatajwa, anaamua kutafuta changamoto sehemu nyingine ambayo anaamini ata achieve. Mara kadhaa wewe umecheza Tigana, kipi huwa kinakuwa mbele zaidi, ni malengo ya klabu ama mchezaji anakuwa na ambitions zake kuelekea kwenye klabu fulani?
Naam. Malengo ya klabu haiwezekani uka concentrate na malengo ya klabu kwanza, kwa sababu hakuna mchezaji, nimekuwa nikisema mara kadha hapa, hakuna mchezaji ambaye ana timu ya kudumu. Siku zote mchezaji on transit, ila ana sababu gani ya kuwa on transit ndo hapo. Jana tulikuwa na mjadala kuhusiana na timu za mikoani pia kuweza kubato na hizi timu kubwa. Wachezaji wengi wa Kitanzania kusudio lao ni kutoka kule walipo kuja kucheza katika vilabu vya soka vya Simba na Yanga, lakini inatakiwa kuframe wewe ile tunasema mtizamo wako, yani ile kwamba mimi naenda first time kwenye ligi kuu, nina umri wa miaka 20, 21. Sasa katika umri huu nilionao nataka kufikia 23, 24 niwe nimeshafanikiwa kucheza vilabu vikubwa. Kwa hiyo mimi mkoani labda ninasota mwaka mmoja au miwili. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unaweza kujiwekea target. Kwa kuwa soko la mchezaji wa moja kwa moja kutoka hapa chini kwenda nje ni gumu kama una wakala ambaye ana uweledi mkubwa kuweza kutafuta masoko katika age ya miaka 20, 21 au 19 kama umeanza labda kwenye timu ya maana mapema hivyo. Kwa hiyo ukimess up hapa kwenye kupanga plani zako na kuzitekeleza, basi wewe moja kwa moja utamess up. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata napofika katika Simba na Yanga, sehemu ambayo ni target nzuri, ni tunasema ni machungio yaliyo bora kwa wachezaji wa ndani. Lakini unakaa unafikirisha, tunazungumza wachezaji kulipwa milioni 30, labda kwa mkataba wa miaka miwili milioni 40.
Yeah.
Lakini kama ningepata timu ya nje, yale mapato yangekuwa ni ya muda gani kwa kule nje? Almost ungeweza kukuta ni pa wiki yako, kwa sababu tunaona kama kina Mbwana saizi unapotajwa pa wiki iko 100 na kitu, si ndivyo? Iko labda yani kwa fedha ya Tanzania, maana ukisha convert yes ndio inakuja kwenye milioni 140 hivi, 100 kuanzia 120 mpaka 140.
100 na kitu ya na 40 na oh yeah.
Kwa hiyo unakaa unafikirisha kwamba mimi nikitoka nikaenda katika klabu nyingine ya nje, mapato yangu yakoje? Sasa uharaka wangu wa kukamilisha target yangu uko wapi? Ndio hapa ambapo wachezaji wengi sana wa Kitanzania wanafeli. Labda niseme kwa wale ambao wamebahatika, kwa mfano leo katika dondoo za michezo nilikuwa na story ya kuhusiana na wachezaji waliokaa muda mrefu kwenye timu. Sasa kwa wale ambao wamekwenda juu katika vilabu vya Simba na Yanga, sehemu ambayo ina exposure kubwa ya kuonekana, alafu naambiwa kuna mchezaji amekaa miaka 8, hii inakuwa sasa ni sifa ambayo ni negative sio positive sifa hizi kubwa.
Kwenye klabu hizi mbili, yani
Sisi ndio tunatumia kama daraja on transit. Ni
alafu unasema kwamba mimi nataka niende kucheza nje ya nchi, lakini miaka 8 hadi 10 upo pale pale.
yes, kwamba uko pale pale. Na mimi nakumbuka napenda nitoe mfano huu kwa sababu na wakati nakwenda Tukuyu Stars nilikutana na brother yangu moja, sasa ni marehemu, ametangulia mbele za haki, Oscar Awadhi Kibabu tuko namuita.
Ndio.
Nilimkuta pale akiwa na klabu kwa takriban miaka 13. Day 1 day 2 tu tulivyozoeana ile baada tumeanza mazoezi ya pamoja, mimi nilikuwa mdogo sana, lakini alinifanya rafiki yake wa kudumu kwa sababu day 1 tu tulivyouliziana historia zetu, unatokea wapi, mimi nimekuwepo hapo mwaka 13, mimi nilionekana kupigwa na mshangao.
Ndio.
Brother, miaka 13 kwa nini upo kwenye club moja kama hii kwa muda mrefu kama huo?
Ayubu vipi mzee wangu?
Ndo akaanza kunieleza, na bahati mbaya sana au nzuri alikuwa ni mguu wa dhahabu, kwa maana mtu ambaye anacheza mguu wa kushoto, nikashangaa sana. Lakini najua vitu vingi vilikuwa vimemface. Lakini kikubwa ni kwamba lazima mchezaji uwe na target yako na upambane kwenye kutimiza mapambano yako ya target.
Oh yeah.
Na kwenda Simba na Yanga, je, Simba na Yanga nikakae kwa muda gani? Ukichukua kwamba ndio sehemu ya maisha yako yote, ni bado wewe mwenyewe utakuwa unakosea kwamba mimi bwana na utakuwa hujawatendea haki walio wengi, kwa sababu ndio daraja ambalo la wazi zaidi, kwa sababu Simba anacheza kimataifa, si ndivyo?
Yeah. Young African the same.
Yes, anakwenda anacheza kafu, anacheza michuano mbalimbali ya kafu, sehemu ambayo inaleta exposure kubwa ya kuonekana hata kwa macho uweze kuondoka. Kwa hiyo mitizamo ya wachezaji ndivyo inakwenda na tofautiana hivyo, lakini kikubwa pia maslahi pia. Yupo mchezaji yes ambao kufanya kukosea anakuona kabisa hapa mbele na kwenda nakosea.
Maslahi issue.
Nilikuwa nasoma article ya bwana mdogo moja, kama anataka kurudi kwenye piki yake fulani, anazungumza leo kwenda Ulaya, na mimi kwa sababu ninafahamu hadi birthday yake na nini, si ndivyo? Nilikaa nikasononeka kwa sababu muda ambao ametafutiwa maisha mazuri ya nje hakuwa na utayari ili kuwahi hizi timu za Kariakoo, si ndivyo?
Alicheza kwa sasa hivi anacheza au kwenye timu za Kariakoo?
Anacheza kwa maana nimemwona, yes, hapana, nimemwona kwenye yuko Tanzania kwenye moja ya timu ya ligi kuu, anazungumza kuweza kutafuta masoko ya nje kwa wakati uliopo.
Yuko nje sasa hivi. Okay.
Wakati yes kapita, lakini wakati anacheza mkoani alipata nafasi ya kuonekana ikamconnect moja kwa moja nje, lakini akahitaji kutafuta CV ya kucheza Simba au kucheza Yanga.
Wakati amepita kwenye hizi timu hizi mbili. Do. Oho.
Kwa hiyo unaona mtu kama huyo alimess up yeye mwenyewe, kwa sababu mimi kwa bahati nzuri niliwahi kumwambia kwamba wewe unapofikirisha kwenda pale Kariakoo, wapo watu wa Kariakoo wanasumbua kila kukicha, brother tutizamie huku, tutizamie huku, wewe unapata njia ya mkato, hujaenda kwenye hivi vilabu, anakuambia mimi nataka kucheza pale.
Mapema ya. Ya. We vipi mzee wangu?
Kwa hiyo sometimes kumess up kwa mchezaji kunategemea mwenyewe akili yake alivyoiweka. Lakini mimi namshangaa sana mtu ambaye hakuna machungio yaliyo mazuri, ana uoga wa changamoto nyingine kwenda kwenye klabu nyingine. Ndio maana unakuta labda amekaa kwenye klabu nyingine kwa sababu anapata mahitaji yake ya wakati uliopo, anaogopa kujaribu.
Do. Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kusema kwamba malengo yake yamekosa kutimia kwa maana moja au nyingine, lakini yeye amechangia kutokutimia kwa malengo yake.
Kwa kumsikiliza kwa vizuri sana Mwalimu Tigana, sihitaji maneno mengi sana hapo Ayubu.
Devi, kuna kitu wakati mwalimu aendelea kuongea kuhusiana na issue ya mchezaji kuwa na malengo yake husika yeye binafsi. Mimi nilishawahi kuandika article moja, nilisema namuelewa sana somo la Profesa Mdhamiru.
Nani?
Watu walinicheka Mdhamiru.
Profesa
Yule Mdhamiru wa Simba.
Muzamiru. Muzamiru Yasin.
Mshikaji wangu alicheka sana, akamwambia kwa nini umeandika hiyo article? Nikamwambia wakati kina Shiboub anakuja, ma midfielders kina Kahata kina nani, watu wengi walishaanza kumzungumzia vibaya Mdhamiru kwamba yule aondoke aende kwa mkopo sijui nini. Mdhamiru akasema mimi nitabaki, nitabato, nitapigana, nitapata nafasi.
Msabato.
Of course watu wengi hawakumuelewa, lakini ikaja wakati msimu unaanza, Mdhamiru ndo alienda akawa midfielder ambaye amepata nafasi nyingi za kucheza katika klabu ya Simba. Ulikuwa unaona determination yake, na determination siku zote nasema inaanzia moyoni, wewe kwenye kitu gani unakihitaji.
Yeah.
Hii situation ishawahi kumkuta Paul Dybala, Maurizio Sarri akamwambia mimi mwalimu siondoki, nataka uniangalie mazoezini kitu gani nafanya.
Yeah.
Sasa hivi Maurizio Sarri panga pangua, timu imejengwa kumzunguka Paul Dybala. Kwa hiyo inategemea mchezaji wewe kama wewe nini unakihitaji maishani mwako. Lakini pia wakishafika kwenye vilabu vikubwa viwili wamerelax kwamba lengo langu lilikuwa ni kucheza Simba hata kama atakaa benchi.
Aya basi nikuulize swali la kizushi tu. Kwa hiyo wale wanaomzungumzia Said Ndemla sana kuhusiana na nafasi yake ndani ya Simba Sports wanapaswa watulie, kwa sababu hatufahamu tuseme maono yake
Yaani siwezi kumzungumzia yeye, lakini kiuhalisia ukijiweka wewe kama mchezaji
Asi ndo kwani nasema mfano, nimesema mfano Ndemla amekaa muda
Mtazamo wa nje.
kama
mrefu ndani ya Simba Sports, hapati nafasi ya kucheza kwa sababu mchezaji, unajua kuna article ilisambaa sana jana mitandaoni ambayo baadaye alikanusha yeye Said Ndemla kuhusiana na baadhi ya waandishi ambao wamekuwa wakimshinikiza akisema kwamba wameharibu maisha ya wachezaji wengi.
Unajua kwa nini? Hiki
Lakini nikawa najiuliza, nilimuuliza mtu mmoja nikasema mchezaji kazi yake ni kufanya nini? Kucheza. Stori za michezo zinatokana na wachezaji wenyewe, si ndivyo? Mtu anaweza kumwangalia mchezaji kwa msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata kuona kitu kutoka kwake. Kwani unafikiri kwa nini mjadala umekuja kutoka kwa waziri na watu walioketi wameona kwamba wachezaji wazao hawapati nafasi ya kucheza kwa sababu wachezi mchezaji, wachezaji wazao wachezi? Nikasema kama amesema hivi Ndemla, nafikiri itabidi tutafakari mara ya pili uwezo wake na yeye wa kufikiria, si ndio? Lakini good enough ni kwamba ametokeza na kusema kwamba sio alizungumza, lakini inapokuja kwenye hoja kama hizi, nafasi zinatokea, mchezaji ukatafute nafasi sehemu nyingine ucheze, uonekane, watu wafurahie kipaji chako, labda ndo
Na issue na unajua issue sio watu kufurahia tu kipaji chako, kwa sababu kila binadamu au kila mtu huwa anakuwa na target zake, kwa maana kwamba sometimes unakuwa unasema mimi nataka nifike pale, si ndio?
na kuona maendeleo yako pia.
Nataka niishi pale. Kwa hiyo ile kauli ambayo tunaitoa mara nyingi, na hata juzi hapa tulihoji kwamba kujitambua kwa wachezaji tunakozungumza ni kupi, ndo kama hivi kitu ambacho kinazungumzwa kwamba unamtazama mchezaji, watu wanakuja wanaanza ku criticize na kuhoji kwa sababu watu wanasema huyu malengo yake ni yapi, kwa sababu hapati nafasi ya kucheza, ambapo hata kuna eneo moja au jingine kesho yake uijui itakuwaje, kwa sababu sometimes unavyocheza ndo inazungumzwa, si ndio?
Ni yapi?
Leo kuna uvumi ambao unaendelea nchi nzima, watu wanapiga kelele Kagere katajwa Levante, lakini kwa sababu anacheza anaonekana.
Ndio. Na anaonesha jambo ya.
Kuna ambao wanasema inawezekana, kuna ambao wanasema haiwezekani.
Haiwezekani.
Na game ya Sevilla ndio ambayo inatajwa kwamba watu walimuona wakaanza kumfuatilia. Sasa wewe kama uchezi, ina maana hata sokoni watu sometimes wanakuwa wanashindwa kuvalue, kwa maana kwamba huyu mtu saizi tutamweka wapi.
Yeah.
Leo hii ukimtaja mtu kama Mkude, mchezaji mzawa ambaye amekulia Simba, ukitaja Mkude anaingia sokoni, hawezi kuwa na thamani ya kawaida, si ndio?
Yeah, yeah.
Anacheza national team, ni regular ndani ya kikosi cha Simba, wachezaji wote ambao tunasema professional wamekuja kwenye eneo la midfield, amebata nao, amecheza. Kwa hiyo watu wanaongea kwa eneo la Ndemla, hawaongei vibaya kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kipaji na ndio maana watu wanamzungumza, si ndio? Ile ni asset ya taifa kwa kipaji ambacho anacho. Kwa hiyo eneo ambalo tunataja ni kwamba Ndemla walau watoke, aende akatafute sehemu acheze kwa ajili ya manufaa yake pia binafsi.
Yeah, yeah.
Leo hii Nonga yupo Lipuli anakipiga, lakini anasema yeye pale Lipuli anacheza, anataka iwe kama platform yeye kuweza kumove on kwenda eneo ambalo wana maono makubwa zaidi.
Wana malengo yeah.
Kwa sababu mimi nikwambie, nimesha kuzungumza kauli moja kwenye Kipenga Extra. Sometimes kuna wachezaji wanashindwa kuishi maisha ya Simba na Yanga kutokana na demanding ya hivi vilabu. Hivi vilabu msimu unavyoanza vinazungumza ubingwa, si ndio? Kwa hiyo wewe unavyocheza kuna quality ambayo lazima uionyeshe ili uweze kumeet demanding ya team.
Ucheze kibingwa. Yeah, klabu.
It's obvious kama uko pale upate nafasi ya kucheza, kuna kitu ambacho wewe una miss, ni basi bora uende sehemu ambayo kuna kitu upambane, ujue kabisa kwamba sasa hivi tunacheza kwenye hii team tunapambania hiki, kuna kitu ambacho ni kwa cha kupambania. Lakini kama unakaa tu bench my friend,